Unaitazama eNewz ya EastAfricaTV. Thanks for your time right now. Kama umetune in, mwana bana. Anyway, kuna mtu akawa ananiambia kwamba siku hizi kwenye TV hutaki kutune in, una tune in kwenye radio. TV it's all about pressing, au sio? So press up, right? Anyway, asante sana kwa Airtel ambao wana hold down eNewz ya EATV muda kama huu au time kama hii. Endelea kumshtua mshikaji wako asikose eNewz. Miongoni mwa story ambayo tutazungumzia leo kwenye eNewz, of course, inamhusu msanii mkubwa tu wa Bongo Flava hapa Tanzania, Tunda Man, ambaye amebadilisha muonekano wake kabisa na kufanana kama Rose ili afanye filamu, lakini pia lile kundi la Wakali Kwanza kurudi tena katika muziki wa Bongo Flava. Msanii mpya anatambulishwa leo au ametambulishwa leo kutoka WCB Wasafi hapa Tanzania, record label inayomilikiwa na Diamond Platnumz. Yote hayo tunayo kwenye eNewz leo, bila kusahau yale mambo ambayo yametrend kinoma kwenye mitandao ya kijamii. Kama uko na simu right now, upo Facebook, uko Twitter, uko Instagram, upo WhatsApp, kuna picha fulani umetumia imekushtua ukasema dai ndio kama ina trend hivi Bongo, basi mastori yote hayo tunayo. Story ya kwanza of course inamhusu tunamuita Tanzanian Sweetheart, tunamzungumzia Wema Sepetu ambaye ameandika kama barua ndefu hivi kuelewesha watu kwamba bado yupo au ana role na Idris Sultan, lakini pia amekanusha kuhusishwa kimahusiano, mahusiano ya kimapenzi na yule Mkongo anayefahamika kama Apocalypse Bella. Ni miongoni mwa vijana ambao wanatajwa kwamba wana mkwanja mrefu na huwa anajua sana ku show off. Kama ukipitia Instagram page yake utaona ndinga kali, saa kali, muda wote yuko gym anajitia vyuma. Well, Wema amemkataa huyo mshikaji na kuweka wazi kwamba bado yuko na nani? Yuko na bwana Sultan. So we gotta give a shout out kwa Sultan. Anyway, miongoni mwa story nyingine ambazo zimetrend zaidi hapa kwenye Instagram zinahusu ile picha aliyotupia yule mke wa TI, namzungumzia Tameka, inayomwonyesha mtoto wa TI akiwa tumboni. Kama ambavyo unakumbuka, miezi miwili iliyopita tulikupa taarifa kwamba TI na mke wake wanategemea mtoto na anaweza kazaliwa mwaka huu. But anyway, hiyo ni picha tu ambayo ameitupia Tameka kuwaweka mafans wa TI na mafans wake updated kwamba a new baby is coming. So far hatujui kama ni baby boy au ni baby girl. Oh yes, na kwenye Shortsback leo katika eNewz ya EATV tunakupa story ya kundi la muziki ambao lilifanya muziki ambao ni classic mpaka leo. Nawazungumzia ABBA, wameingizwa kwenye waliingizwa leo kwenye ile Rock and Roll Hall of Fame. Ilikuwaje? Muziki gani ambayo ilishawahi kuhit kutoka kwenye kundi hili au kutoka kwenye bendi hii? Tunayo muziki yao kwenye eNewz, tunakufahamisha yote hayo kwenye Shortsback leo.
Machi 16 mwaka 2010, kundi la muziki tokea nchini Sweden lililotamba miaka 1970, ABBA, liliingizwa katika kumbukumbu za tuzo za heshima kwa muda wote zinazofahamika kama The Rock and Roll Hall of Fame. Sherehe za tukio hili zilifanyika Waldorf Astoria katika jiji la New York. Washindi wa tuzo hizi za heshima wakiwemo ABBA walipigiwa kura na zaidi ya wajumbe 500 wa The Rock and Roll Hall of Fame Foundation. Wasanii wanaokidhi vigezo vya kuwania tuzo hizi ni wale waliotimiza zaidi ya miaka 25 tangu kuachia rekodi zao za kwanza kabisa. Heshima kwao ABBA. Hii ni eNewz Short Back.
How I hate to see you like this. There is no way you can deny it.
Are you ready?
Yes, unatazama eNewz ya EastAfricaTV. Thanks for your time. Kama umetune muda kama huu, nashukuru sana pia kwa Airtel ambao wanatupa mashavu ya kutosha. Be free kuandika chochote juu ya story yote ambayo unaisikia na kuitazama kwenye eNewz kupitia facebook.com/eatv.tv, Twitter at EastAfricaTV. Nitashukuru sana kwa kufanya hivyo. Star wa Bongo Flava Tunda Man amebadilisha kabisa muonekano wake na kwa kama the boss, namzungumzia Rick Rose. Jamaa amefuga mandevu kinoma ili tu apendezee husika yake ya kwenye filamu ya Mama Kijacho, kama ambavyo unamuona Tunda Man.
Unaona hizi ndevu hizi? Movie kuna movie ya Mama Kijacho inakuja ambayo nafikiri mdhamini mkubwa ni QS Muhonda, ndio amedhamini pambano lote hilo.
Okay.
Kwa hiyo hizi ndevu zipo kwa sababu still niko camp mpaka sasa hivi, napiga hiyo movie, niko na Riyama, niko na Mboto. Kwa hiyo bonge moja la movie ambalo Tunda unamuona yeye kwenye video sio Tunda kwenye movie. Kwa hiyo movie inakuja kwa ajili yao.
So umeamua kuweka na ndevu ili uoneshe muonekano tofauti, sio?
Yes, kwa sababu mimi nimekuwa mtu wa kijijini, nimekuwa mtu wa kuhaso, kwa ina maana hata hela ya kushave na kwa sina.
Hivyo unavyoniambia watu wapo kambini?
Yeah, watu wapo kambini na leo tumekuja kuangalia kitu fulani hivi bendi, lakini tunarudi tena kambini. Kwa hiyo kambi inaendelea. Nafikiri this week kwenye Jumanne, Jumatano movie itakuwa imeisha.
Na unawalipa wanaoshiriki kwenye movie au wamejitolea?
Bwana, wanalipwa wote bwana, mwanangu QS Muhonda.
Kweli?
Amedhamini pambano zima hilo. Nafikiri Mungu amjalie amuweke, kwa sababu bila yeye movie isingekuwepo movie tena.
Hivi karibuni E-News ilimuuliza, kwa sasa ukiulizwa swali kama hilo tena, ni kitu gani ambacho labda ungependa kununuliwa? Mabomu nini? Vitu gani ambavyo unataka kununuliwa sasa hivi?
Vipi BASTOLA?
Imefanyaje?
BASTOLA na game kipi unapenda?
Game.
Kweli?
BASTOLA mimi sio mkorofi bwana.
Nasikia unapenda sana BASTOLA.
Napenda game bwana. Serious, napenda game, nacheza sana game. Wanangu wananijua kwa hilo, ni bingwa wa game Tanzania. Hakuna msanii ananigusa.
Sikia kuna bosi moja ambaye ulikuwa unashirikiana naye kwenye kazi alikuuliza kununulie nini, unataka kitu gani, ukamwambia BASTOLA.
Ya kipindi hicho sasa hivi sitaki tena BASTOLA, sababu tayari I have a BASTOLA nayo. Kwa hiyo sitaki tena hiyo swala.
Wewe unataka game sasa hivi?
Sasa hivi ni kurelax tu.
Hivi unataka game sio?
Kurelax tu.
Hivi unataka game sio?
Only ni game tu.
Doni ulinunua BASTOLA ndile, sasa hivi unataka game sio?
Ya, kwa sababu kipindi kile nilikopo hela nyingi nazimiliki, afu nikawa sina ulinzi.
E-News imekuwa ikipata story ambazo zinahusisha of course Bongo Flava na masuala ya kishirikina, na hivi karibuni tulipata nafasi ya kuzungumza na Tunda Man juu ya kwamba ni kweli huwa anawaendea kwa waganga matajiri wa hapa Bongo ili akiwafuata na kuwaomba chochote iwe rahisi kwa wao kumpa. Umeona bana, kama ni mkwanja wa video, magari na issue zingine kaa hizo. Lakini pia tupenda kufahamu kutoka kwa Tunda Man kama ni kweli amemwendea kwa mganga jamaa fulani hivi mwenye mkwanja mrefu tu hapa town, anafahamika kama Musa Babas. Is that true kwamba umemjaza huyu jamaa, umemtengeneza huyu jamaa, ukimubukia tu sasa hivi chochote unachotaka anakupa Tunda?
Hamna, Musa Babas ananipenda sana kiukweli.
Anasema kama angekuwa mwanamke angekuwa na watoto wanne wa kwako.
Ya, amesema nini kama kwa yeye mwanamke sasa hivi na watoto kama wanne au watano. Kiukweli ananipenda kutokana na nini kwambie? Vitu ninavyoviimba ni vitu vya jamii na yeye vinamgusa. Kila nyimbo ninayoimba inamgusa, anapenda the way ninavyoimba, that's why ananipenda. Kwa hiyo yeye ule upendo wake kwangu ndo nahisi kama mimi nimemloga, lakini hapana jamani.
Kweli?
Mapenzi tu. Sasa mimi nisimloge.
Njoo bwana Tunda, njoo bwana. Kwa nini bwana unamfanyia hivi Babas mzee?
Hamna, siwezi.
Hapo anasema yeye mwenyewe yaani umemloga na anajua umemloga.
Kwamba hamna bwana.
Na hawezi kuchomoka.
Mapenzi yake kwangu.
Hivi ninavyokuambia anahangaika.
Mapenzi yake kwangu anahisi mimi nimemloga, lakini yeye ananipenda kwa sababu ninachokifanya. Mbona hajampenda Juma Bakari? Ananipenda Tunda kwa sababu anaimba vizuri kabisa.
Kweli? Unaambia nini mashabiki zako hapa, tuachane na wewe?
Bwana, nakuja na ngoma mpya na ya Moto Band muda si mrefu, inaitwa Mwalimu. Inakuja bonge moja la ngoma, bonge moja la chupa. Inakuja movie ya Mama Kijacho, kwa hiyo akae mkao wa kula. Mwaka huu sitoangusha, natoa ngoma nyingi kwa sababu yao.
Are you ready? Are you ready?
Tuendelee na E-News ya EastAfricaTV. Of course ni miongoni mwa story ambazo zinazidi ku make headline hapa Tanzania katika yale makundi ambayo yana mpango mkubwa wa kurudi kwenye game. Ni kundi la Wakali Kwanza ambao of course yuko Makamua, yuko QJ na yupo rapper Jocelyn. Oh yo yo oh, mimi natamani nikuone kwa mara nyingine tena. Yes, natamani ilikuwa ni miongoni mwa single za Wakali Kwanza ambao zilifanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava. Tumepata maneno machache kutoka kwa Makamua juu ya mpango wa kurudisha Wakali Kwanza kupitia MJ Records.
Yeah, QJ tuko naye, tumefanya vitu. Sema unajua vitu vingine ni kama surprise. Sisi tunashukuru sana management yetu na watu wetu wa nguvu, au sio bwana, MJ Records kwa kutuweka watu pamoja pia. Kwa sababu Tunamaanisha kwamba click na ile safu ya ushambuliaji imerudi kama vile vile ilivyo.
Unamaanisha nini?
So unajua Ama ni kweli kabisa.
Kweli?
Lakini pia kupitia E-News ya EATV, Makamua alizungumzia kiapo alichokula QJ kwamba hatokaa kufanya tena muziki wa kidunia na kwamba atakuwa anafanya tu muziki wa Injili. Je, anaporudi kwa Wakali Kwanza watakuwa wanafanyaje kazi kwa sasa?
Hamna, sisi hatujamconvince QJ wala tukuongea na QJ juu ya swala hilo. Ni kitu ambacho yeye mwenyewe pia anatakiwa, kwa sababu hata pia alikokwenda kukua kubaya.
Na sisi tunaamini anapokuja pia sio kubaya, kila mtu ana njia yake ya kupita kwenye maisha. So yeye pia alikaa akafikiria pia akaona, nahitaji kufanya joint hivi na hivi. Vitu vingine sana ni viko more personal, kwa hiyo anaweza kuvifanya mwenyewe kwenye interview kama mwenyewe. So tumefanya guidance sasa hivi, hataki kuongea, kuna watu wanatakiwa kuongea kwa ajili yake, lakini sio swala kama yeye, sisi tunaweza kusema is back on the game na tumefanya kitu, so itakuwa hivyo. Yani sasa hivi ninavyokuambia ni kama unasema yani kama MSN, yani Messi, Suarez na yule Neymar, yani ninavyokuambia, kwa sababu tumeshashambulia tayari ngoma kibao na records kibao. Sema vitu zingine tutaweza kuongea na kuupdate watu, lakini tuko on loading.
Anasema mimi sifai, anasema hanitaki, anasema sina hadhi mimi.
Zama eNewz ya EATV kwa sasa, of course, thanks kwa ambao umetune in. Jana tulikupa updates juu ya msanii mpya wa WCB Wasafi kwamba atatambulishwa leo, na of course ametambulishwa msanii huu ni Raymond Tiptop na kazi yake inaitwa Kwetu, imetengenezwa kwenye studio za WCB Wasafi. Tulipata nafasi ya kuzungumza na mmiliki wa record label hiyo Diamond Platnumz, of course juu ya yeye kuzidi kuongeza wasanii kwenye record label yake ya WCB. I'm talking about Harmonize, namzungumzia pia Raymond Tiptop, lakini pia tetesi za kwamba Rich Mavoko pia amejiunga na record label hiyo.
Ya mwisho kabisa kwa Tip Top, mimi nikwambia boss Tale huyu tuletee WCB sababu yuko Harmonize. Wakati tunaangalia na vijana wengine, kwa sababu ujue vijana huwezi kuchukua tu mtu eti kwa sababu tu lebo sasa inakuwa kama shamba. Hapana, kuonesha kweli mtu ana kipaji, na kama ana kipaji watu wamsikie, watu watoke. So yeye alikuwa yuko Tip Top, alikuwa yuko kwenye familia lakini akawa amebase Tip Top. So nikaomba uongozi kwamba uongozi basi tuletee WCB. Uongozi wakaangalia wakaona basi sawa, basi akaletwa hapa, tuko naye tunapiga kazi na kazi imetoka.
Okay, tunategemea kuona vitu vikubwa sana kutoka kwake. Vipi kuhusu video? Audio tunaisubiria Planet Bongo Radio, video vipi?
Video iko tayari. Tumeshashoot, tulishoot hapa Tanzania, ameshoot Godfather Production. Wakati the time amekuja kushoot video yangu Utanipenda ilikuwa ishashootiwa tayari, ilikuwa imewekwa tu ndani, tunasubiri muda mwafaka. So nafikiri uongozi watasema, kwa sababu uzuri wa sisi tunafanya kazi kama WCB, licha kuwa kuna viongozi wetu wakubwa kama Tale, Fela, Salam, lakini kila msanii ana management yake. Harmonize ana management yake, Raymond ana management yake, na management yake. So kama uongozi unakuwa wanaangalia lini utoke, wakishamaliza kuzungumza wakubwa.
Ndo menyu yangu na ya kuku mateke, yani chenga kila siku kilio salini nicheke, sina tenda.
Are you ready?
Waendelea kutazama eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Airtel ambao anatupa mashavu time kama hii. Miongoni mwa story ambazo zimemake headlines zaidi nje ya Tanzania, tunadondoka 254. Of course ni wapi? Ni hapo Kenya tu. Zavara ni miongoni mwa wasanii ambao wanaunda kundi la Sauti Sol, na hivi karibuni alisurprise watu kibao baada ya kutupia picha akishika ujauzito wa mtangazaji maarufu pale Kenya wa Capital FM na kusema kwamba yeye kufanya hivyo ni kama kubariki ujauzito wa huyo dada, lakini pia kumfanya huyo mtoto baadaye aje kuwa msanii mkubwa tu Kenya. Of course, Zavara pia aliandika via Instagram kwamba mimi kufanya hivi ni kupost hii picha kuonyesha ishara ya kwamba huyu mtoto akija kuzaliwa baadaye na kuja he or she, as in mtoto wa kiume au wa kike, kuja kuwa msanii mkubwa Kenya, ataiposti hii picha pia kama throwback. So do you think kwamba it can happen kwamba Zavara akishika tumbo la mama mjamzito yoyote labda hapa Bongo, Uganda au Kenya, huyo mtoto anaweza akaja akawa bonge moja la star wa muziki? I don't know yo, but anyway, shout out to Zavara wa Sauti Sol. We love these guys. Hii ni eNewz ya EastAfricaTV unaitazama hii time, of course, sana sana kwa Airtel pia ambao wametupa mashavu muda kama huu. Miongoni mwa stories zingine ambazo zimemake headlines zaidi Uganda 256 ni pamoja na mashabiki ambao jana walikuwa wanasubiria kwa hamu kinoma kuona ni kitu gani ambacho atakiandika kaka yake AK47, namzungumzia Dr. Jose Chameleone, kama kumkumbuka marehemu mdogo wake ambao alifariki, ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2015, na jana alitimiza mwaka mmoja wa kifo chake. Of course, media za Uganda zimeripoti kuwa Jose Chameleone amekumbuka kifo cha mdogo wake kwa kufanya kitu kinaitwa social media silence, as in kukaa kimya Kwenye mitandao ya kijamii, as in kutokuandika wala kutangaza wala kuweka picha yoyote inayohusu kifo cha mdogo wake. Amzungumzia AK47 aliyefariki akiwa na miaka 24. Mwana bana, hivi karibuni pia palikuwa pana story tofauti kuhusiana na msanii huyo, but so far jana ndio ilikuwa ni kumbukumbu ya mwaka mmoja wa kifo cha AK47 na E-News imekufahamisha hiyo. Endelea kutazama E-News ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umetune muda kama huu. Asante sana pia kwa Airtel ambao wametupa mashavu ya kutosha time kama hii. Anyway, miongoni mwa story pia ambazo zimemake headline kinoma Nigeria na inazidi kuzungumziwa zaidi Afrika nzima inahusu kutengana kwa Peter Mpono, anazungumzia P Square. Story nyingine, story hii imechukua hatua nyingine baada ya Peter Mr Okoye, namzungumzia Peter Okoye kubadilisha jina lake na kujiita Mr P, na jina hili limekataliwa kinoma na wa Nigeria, haswa mashabiki wa muziki Nigeria. Kama ambavyo unaona hizo tweet hapo, hizo ni tweet za kuponda jina hili la Mr P, watu wakiuliza ni formula gani haswa imetumika kupata hili jina la Mr P. Lakini pia Peter Okoye amemtambulisha kwa mara ya kwanza manager wake ambaye atakuwa anasimamia kazi zake za muziki kama solo artist, anafahamika kama Olatunde Mikel. Olatunde Mikel. So huyu ndio jamaa ambaye atakuwa na manage career ya Peter Okoye kama solo artist na sio kakake tena Jude Okoye. Asante sana kwa wewe ambao unaitazama E-News muda huu. Unaendelea kuitazama E-News ya EastAfricaTV. Of course ni time ya cheche, lakini kabla ya cheche nikufahamishe tu juu ya kipindi ambacho utakiona baadaye baadaye mida ya saa 2:30, na kizungumzia kipindi cha kazi. Ni miongoni mwa vipindi ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kukuinspire wewe kijana umekaa kaa tu, umeona bana, you ain't doing nothing, unabidi uangalie hii show ili ujue ni kazi gani ambazo wewe unaweza kuzifanya na kujiendeleza wewe mwenyewe na familia yako. So angalia hii show mida fulani ya saa 2:30, kama ambavyo ulishawahi kuona vipindi vilivyopita walimuonyesha producer Noel na mzungumzia na Real wa the industry akitengeneza ma beats. So ile ni kazi pia ambayo unaweza kufanya na kazi tofauti ambazo umeshawahi kuziona kwenye hii show. Kama imekupita basi leo usipitwe, wataonyesha uvuvi, umeona bana. So unaweza kujitupia pale Zanzibar nini, ferry whatever man, ukavua baada ya kuangalia hii show, kwa sababu itakuinspire wewe ujue jinsi gani hii kazi inafanyika na ni mkwanja wa aina gani wanatengeneza baada ya kuvua hizo samaki na issue zingine kaa hizo. So usikose kazi leo 2:30 usiku.
Leo itakuwa ni wavuvi wa baharini. Ni bonge moja la episode, bonge moja la story, yani wale jamaa wanavyopiga ile kazi, na ni kitu ambacho ni very exciting, sio kitu cha kukosa leo Jumatano.
Nataka nifahamu umepanda mtumbwi kuelekea kwenye maji kuona jinsi gani wanavyofanya kazi au umesubiri samaki wamekuja nchi kavu ndio umeweza kuona hiyo kazi?
Lazima uingie baharini, utasubirije nchi kavu ngoje wakuletee? Lazima uzame kule uone jinsi ile kazi inavyofanyika ili uweze kumletea mtazamaji kitu ambacho wewe mwenyewe ume experience, yani umeona kabisa ile kitu inafanyika ni hivi. Kwa hiyo tume experience, tumeona kabisa, tume live ile life ambao wale wavuvi wana live. Kwa hiyo tume experience, na ukiweza ku experience ndo unaweza ukatengeneza story nzuri ambayo mtu akiangalia anaweza kaona kweli hichi kitu kweli kinafanyika hivi na impact ni kubwa kiasi hiki.
Cheche.
Katika kupata kwangu likizo nikaenda kwa mama yake mama. Kijijini aliko babu ndo baba yake mama.
Mataluma kama Mataluma tunaishi naye peace hapa mtaani.
Kwanza ni mtu wa watu na mcheshi na watu.
Unaona, mimi vile vile nampenda Bataluma vibaya mno. Hata nikipika ugali hapo na mlenda anakuja kula.
Ana nisi mbaya hapa mtaani, ana kabisa.
Misiba unamuona ikitokea hapa mtaani, ni masherehe yupo.
Mimi naona shwari tu na wala hana matatizo, hana mambo ya kimbea mbea.
Sema anachotuangusha sasa kimtaa kutoa ngoma. Anachelewa sana kutoa ngoma.
Cheche.
Bana, thanks kwamba umetazama E-News leo sana sana pia kwa Airtel ambao ametupa mashavu. Endelea kutumia picha zako za Hala 5 kupitia 0787633313, kama ambavyo unaziona hizo namba hapo chini nazirudia ni 0787633313.
3. Fanya hivyo ili uweze kutumia video zako na picha zako za Hala 5, right? Bana, asante sana to all the people ambao wameparticipate kuitayarisha E-News ya leo, and shout out to everybody. My director is like, hamna shout out leo, but anyway, asante sana kwa Airtel, ni time ya Hala 5 yo, so let's do that. Hala 5, like Hala 5, like Hala 5 yo.
Are you ready?
Fire, fire upon my ruler. She can be my controller. Hey, baby, my own ruler. And it is only you, yeah. Hey, what's up, Tanzania? My name is Roberto, all the way from Zambia, and you are checking out E-News on EastAfricaTV. Hala 5. Boom.
Yeah, what's up, what's up? Ni muda wetu wa kujidai na Hala 5 ni Jamal.5. It's cover free sisi tokea Kondoa TZ na wakilisha wagumtu na dumu. Hala 5 kwa wanangu Waziri Delo, Sharon Resa, Tom Kasanula na Rama Ngozi. Call me again, cover free 60. Hivyo yani over. Hizo Mpare Team E-News nikiwa soko kuu Morogoro na furahia E-News Hala 5 kwa Athmani Yusuf, Ras Sanle, Rama Ngozi, Pino Charles, Hawa Omari na Rose Dagno. E-News hawabagui. E-News ni family mzoso, hatuwezi kubagua kaka. Wa kuitwa Andrew Paul tokea Mbeya City 5 kwa wanangu wote wa family. I am Ben Pol Daily, wote bila kusahau Ben Pol, Betty John, Samboira, Razak the King, Hala 5. Naitwa Joshua Justin aka Double J nikiwa na dada zangu John na Jessica. Tumalize kwa kucheki video kali Hala 5. Endelea kutuma picha kali na video kwa enews@eatv.tv. Ni Jamal, boom.
Ni Bakari Mzava kutoka Majengo kwa Mtei. Nilikuwa na masera zangu hapa Frank Lewis pamoja na George Stefano, kwa pamoja tunasema.
Hala 5.
E-News.